Habari yako ndugu mtazamaji wa Lokoma TV. Hichi hapa ni kipindi chako pendwa kabisa cha Lokoma Sports ambacho kinakujia hapa hapa Lokoma TV. Mimi hapa ni David Chilongola, ndiye mwongozaji wako wa kipindi chako pendwa kabisa cha Lokoma Sports. Lakini pia usisahau kufuatilia kwenye kurasa zetu mbalimbali pale Instagram @LokomaTV, YouTube @LokomaTV. Share, subscribe, like na ucomment. Kwa hapa kukuhabarisha habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa na kupitisha kwenye NBC Premier League, lakini pia Simba Sports Club kuvuka kwenda hatua ya nusu finali, atakwenda kukutana na nani na wapi? Lakini anga za kimataifa kunako UEFA Champions League, nini kimejiri, nani anakwenda wapi na nani anafanikiwa kwenda ile hatua ya nusu finali? Tuanze na hii habari ya mnyama Simba Sports Club kuvuka kwenda ile hatua ya nusu finali. Yes, Simba Sports Club dhidi ya Al Masry, mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kwenye ule uwanja wa Suez, Al Masry aliondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo wa pili umepigwa Benjamin Mkapa Stadium pale ambapo Simba Sports Club yeye aliondoka na ushindi wa magoli 2 pia, aggregate ni 2-2. Al Masry hakupata goli la ugenini, Simba hakupata goli la ugenini. Mifumo yao, mchezo wao ambao walicheza, kwanza Al Masry pale Benjamin Mkapa alikuja na defensive mindset. Al Masry alikuja kulinda, kuamini kwamba ameshafanikiwa kufuzu hatua inayofuata, lakini Simba Sports Club akatoa makucha yake na kumuonyesha yeye ni Simba Sports Club na kufanikiwa kufunga magoli mawili, magoli ambayo yalifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Steven Desse Mukwala kichwa, cross kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Mpanzu Eli kiwango chake kiwango bora. Simba ali overlap sana, alipossess sana mpira kupitia 2-3-4-1 imemlipa. Lakini pia Al Masry walikuwa wanacheza kutumia 3-5-2, lakini pia kuna muda walikuwa wanaonekana wakiwa kwenye shape yao ya 3-1-4-2. Hii ndio walikuwa Al Masry gameplay zao. Al Masry alikuwa wapi? Simba amefanikiwa wapi? Kwanza Al Masry kaingia uwanjani alikuwa anatafuta sare, lakini Simba ameingia uwanjani alikuwa anatafuta kushinda. Unaona, hizi ni timu mbili tofauti ambazo zimekuja na malengo mawili tofauti. Tumeshuhudia Simba lengo lake kutimia kushinda, lakini Al Masry alifungwa magoli mawili. Kwa nini? Alikuja kwa lengo la kulinda. Wachezaji wengi sana wa Al Masry walikuwa wanaonekana wakicheza kwenye lile eneo lao. Takribani wachezaji 8 mpaka 9 wanacheza kwenye eneo lao. Kwenye kushambulia mashambulizi Al Masry walikuwa wanaenda wachezaji wachache kile kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Al Masry alionekana kufunguka na kwenda kumshambulia Simba Sports Club, lakini kupitia Kagoma pale, kupitia Fabrice Ngoma, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, watu sita wote hao walifanikiwa kuwadhibiti hawa Al Masry wasipate goli, lakini bila kumsahau Musa Pinpin Kamara, kipa wao, si Spiderman mwenyewe himself, alifanikiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya mashambulizi ambayo aliyaokoa, pengine tungekuwa tunahesabu ni magoli. CAF Confederation Cup, hakuna mnyonge, hakuna mnyonge kabisa kabisa kabisa. Yes, Al Masry dakika 90 za Al Masry, dakika 90 za Simba zilizaa matunda ya magoli 4. Penalty kick tumeshuhudia Musa Pinpin Kamara akiibuka kuwa shujaa, shujaa mwenyewe kabisa kweli kweli. Amesave penalty mbili pale tumeshuhudia, lakini penalty ya Show Me the Way Shomari Kapombe imewapelekea Simba Sports Club sasa kufuzu ile hatua ya nusu finali. Je, Simba atakwenda kukutana na nani? Lakini pia Zamalek amefungwa na Stellenbosch goli 1-0 nyumbani kwao. So Simba Sports Club atakutana na Stellenbosch, lakini nusu finali Simba Sports Club ataanzia nyumbani, atakuja kumalizia ugenini. Endapo Simba Sports Club atafanikiwa kwenda hatua ya fainali, basi mnyama ataanzia ugenini na kumalizia pale pale kwa Mkapa. Ni kweli Benjamin William Mkapa Stadium Lupaso pale atoki mtu. Fadlu Davids, hongera sana, hongera sana Simba Sports Club kwa kupita kwenda hatua ya nusu finali. So tunaweza kumtem Fadlu Davids ndo kocha ambaye anawawezea Waarabu, kwa maana kwenye hizi hatua za kombe la shirikisho wamefungwa mechi mbili tu. Amefungwa na Al Masry goli 2, amefungwa na CS Constantine magoli 2-1. Hongera sana mnyama Simba Sports Club kwa kutuwakilisha Sisi vyema, kwa maana Simba Sports Club mara ya mwisho kucheza hizi hatua ilikuwa ni mwaka 1998. Pengine wengi wao walikuwa bado hawajazaliwa, lakini pengine wengine labda walikuwa bado wana mindset ya kichanga, watoto wadogo sana. Simba Sports Club on to the next round. Habari ya pili ni kuhusiana na Mzizima Dabi, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Dar es Salaam ambayo inamkutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC, timu kongwe dhidi ya timu tajiri. Nikisema timu kongwe namaanisha Yanga Sports Club ambayo yenyewe ilizaliwa mwaka 1935, lakini ukisema timu tajiri unazungumzia Azam FC, timu ambayo yenyewe iko chini ya mzee Bakhresa. Bakhresa anajulikana tajiri kabisa. Yes, Azam FC ilizaliwa mwaka 2004. Yes, Azam FC 2004 kipindi hicho, lakini imekuja kuleta ushindani kwenye ligi kadha kadha. Kuna muda Azam alishawahi kuchukua kombe ule mwaka 2014, lakini Yanga pia amechukua kombe mara nyingi kwa sababu yeye ndio timu ambayo inaongoza kuchukua makombe mengi hapa kwenye ligi yetu kuu Tanzania bara. Sasa hii leo kuna mechi kati ya Azam FC dhidi ya Yanga. Tuanze kwenye quality yao. Azam FC na Yanga Sports Club hawapishani kwenye quality. Ukisema wachezaji wa kigeni Yanga anao, basi Azam pia anao. Unazungumzia kina Fontes, unamzungumzia mtu kama Blanco, unamzungumzia mtu kama James Akaminko. Yes, wachezaji wazuri. Yanga pale unamzungumzia mtu kama Duke Abuya, unamzungumzia mtu kama Stefan Aziz, unamzungumzia mtu kama Maxi Nzengeli, Pacome Peodoh Zouzoua, wachezaji wazuri. Prince Mpumelelo Dube, wachezaji wazuri. So hapa tunakwenda kushuhudia game ambayo wenyewe kwanza ni timu ambazo ziko kwenye mzani mmoja, level moja. Hizi timu mbili ziko kwenye level moja, tunakwenda kushuhudia burudani ya aina yake. So miongoni mwa mechi ambazo zinazokuaga kali sana ni Yanga akikutana na Azam, lakini pia kuna Yanga na Simba, kuna Simba na Azam. Huaga wanatupa mechi bora sana, mechi zenye kasi na mechi ambayo wenyewe lazima utashuhudia magoli. Sasa kwa Azam na Yanga, hizi ni timu mbili ambazo zina uchezaji tofauti uwanjani. Azam ana overcut, Azam ana cut in, ana mtindo wa kucheza cut in, anatumia mtu kama Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda wao au Nathaniel Chilambo pale. Kuna muda wana cut na wanaingia ndani kumtafuta Idi Nado, kumtafuta mtu kama Jibril Sila, S mipira ili waweze kufunga. Kuna sometimes wana overlap pia wakina Jibril Sila wanaonekana ku overlap. Kuna muda hadi Faisal Salum Feitoto ana overlap naye kutoa cross mkuta Saadun amalize goli. Lakini Yanga mpira wake ana overlap mara chache sana kutumia Chadrack Boka au Israel Patrick Mwenda. Kuna muda wana overlap. Pacome Peodoh Zouzoua kuna muda pia ana overlap au Maxi Mpia Nzengeli. Ila mpira wa Yanga anapiga sana high pressing, wachezaji karibia 6 mpaka 7 wote wanakuwa kwenye eneo lako la timu pinzani kwanza. Alafu mpira wa pili wa Yanga, Yanga anapenda kupiga pasi nyingi sana pale katikati kumchanganya mpinzani, amvute mpinzani aje atufate sisi twende mbele tukafunge magoli. So tutashuhudia aina hiyo ya mipira. Miloud Hamdi dhidi ya Rachid Taoussi. Sasa nani atakuwa mkali kimbinu? Ngoma inapigwa pale Azam Complex Chamazi majira ya saa 1. Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club. Yanga anaongoza ligi, Azam yuko nafasi ya 3. Nani atakwenda kushinda mchezo huu? Uzuri michezo hii Yanga na Azam haitabirikagi, yoyote yule anakweza kushinda. Tangu tushuhudie sare ya 2-2, 2-2 ambayo tulishuhudia goli la Amo na Issa Ndou pamoja na magoli mawili ya Yanga alifungwa na Faisal Salum Feitoto. Hatukushuhudia sare nyingine kati ya Yanga na Azam. So nashuhudia magoli 3-2, ile hat-trick ya Stefan Aziz Ki, lakini pia tumeshuhudia goli moja limefunga Jibril Sila, tulishuhudia 2-1 Faisal Salum anafunga goli la pili, lakini Jibril Sila achungwe sana kwa sababu Jibril Sila ndo kijana ambaye anawaliza sana Yanga. Lakini Abdul Salman Sop mbaya wa Djigui Diarra pia yuko amerejea kutoka kwenye injuries. So Azam dhidi ya Yanga, wachezaji wazuri wanapatikana, mechi bora, mechi kali sana. Pia itakuwa live kupitia YouTube channel yetu pale Lokoma TV. Yes. Kunako kimataifa ni UEFA Champions League. Mguu wa kwanza Tayari tumeshuhudia mechi kadha wa kadha. Tumeshuhudia mechi ya Real Madrid alifungwa na Arsenal magoli 3. Yes, Madrid hatukuwahi kumshuhudia Madrid anapoteza magoli mengi idadi hiyo kwenye UEFA Champions League, lakini historia pia yenyewe inasema kwamba Madrid hajawahi kumsumbua Arsenal kwenye UEFA Champions League. So Arsenal, big up the Gunners, wamefanya poa sana. Lakini pia tulishuhudia mchezo mwingine, mchezo ambao uliwakutanisha Bayern Munich pamoja na Inter Milan. Bayern Munich aliondoka na ushindi. Bayern Munich ongera kwao, aliondoka na ushindi. Lakini michezo mwingine ni kuhusiana na Barcelona. Tulimshuhudia Barcelona naye. Barcelona aliondoka na ushindi wa magoli 4. Yes, Barcelona dhidi ya Bayern Munich. Barcelona aliondoka na ushindi wa magoli 4. Lakini pia michezo mingine kadha wa kadha tutakwenda kushuhudia second leg yao itatoka vipi pale Santiago Bernabeu, itakuwaje? Wengi wanatabiri Madrid anaweza akaondoka na ushindi wa zaidi ya magoli 3 pale Santiago Bernabeu. Ecuador kama vinga kadi nyekundu. So nani atakwenda kukaba pale Madrid? Unaweza kudondosha comment yako. Wakina Harry Kane, kina Jamal Musiala pia walidondokea pua hivyo hivyo. Wamefungwa na kina Lautaro Martinez mchezo wa pili. Tunaweza kushuhudia kwamba wakina Lautaro Martinez watakuja vipi. Lakini Barcelona huyu tunaweza tukamtema yupo kwenye grade jingine kabisa. Vijana wadogo kina Lamine Yamal wanafanya makubwa pale Barcelona, tulishuhudia wakiondoka na ushindi wa magoli 4. So Barcelona ni kama wana asilimia nyingi, wana kama asilimia 70-80 za kupita kwenda ile hatua ya nusu fainali. Hii ni UEFA Champions League. Kunako CAF Champions League pia, CAF Champions League tumeshuhudia vijana wa Orlando Pirates, sawa ni unbeaten, Orlando Pirates ni unbeaten. Lakini pia tutakwenda kushuhudia bonge moja la mechi kati ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hawa kumbuka walishawahi kufungana 5-5. Al Ahly na Mamelodi Sundowns wanafikaga hadi magoli 5-5. Ni timu bora sana barani Afrika hapa. Orlando, ukizungumzia Al Ahly unazungumzia timu namba 1 bora barani Afrika kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi wa kombe hili. Lakini pia ukimzungumzia Mamelodi Sundowns unamzungumzia mtu ambaye anatawala kule Afrika Kusini, mtu ambaye kwenye kombe la CAF Champions League ameshafanya makubwa. 2016 aliondoka na kombe. Lakini unamzungumzia huyu Mamelodi Sundowns ambaye yeye huaga anafika hatua za robo, nusu finali, pengine mpaka finali. So tutakwenda kushuhudia mchezo bora sana wa nusu finali kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly. Naye atakwenda kuondoka na ushindi. Dondosha comment yako hapo. Lakini Pyramids akina Fiston Kalala Mayele pia yenyewe itakwenda kuumana vilivyo na wale Orlando Pirates. Sasa wakina Mofokeng, wakina John Otto wanakutana na kina Fiston Kalala Mayele. Nani pia ataweza kuondoka na ushindi mnono? Ushindi mnono nikimaanisha kwamba ana uwezo wa kupita na kuelekea ile hatua ya nusu finali, kwa sababu hii CAF Champions League yenyewe kwa sasa hivi hatuangalii points, hatuangalii, sisi tunaangalia magoli. Sisi pia tunaangalia ugenini umepata goli ama ugenini hujapata goli, kwa sababu goli la ugenini kwa sisi Afrika bado linatubeba. Hii ni CAF Champions League. Kunako Confederation Cup tutakuja nayo baadhi ya michezo ambayo yenyewe itapigwa hii leo ya CAF Confederation Cup. Tutashuhudia, tutaona nani atakwenda kukutana na nani, nani atakwenda kukutana na nani, kombe la shirikisho hilo. Yes, hizi ndo zilikuwa habari ambazo tumekuandalia hii leo, lakini pia usisahau hii leo tutakuwa live kabisa kutangaza ule mchezo wa Azam FC dhidi ya Yanga ambao wenyewe utapigwa majira ya saa 1 pale Azam Complex Chamazi. Hii itaruka live kupitia Lokoma TV YouTube. Mimi hapa ni David Chilongola pale Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14. Lakini pia usisahau kufuatilia kurasa zetu Instagram @lokomatv, YouTube @lokomatv. Share, subscribe, like na ucomment. Lakini pia TikTok hivyo hivyo @lokomatv.